Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka niwasogezea hapa maoni ya Watanzania. Yamekuwa ni mengi sana kwa mwanadada Paula baada ya Paula bwana kuonekana design kama hana ile kauli nzuri kwa wateja. Hana kauli nzuri kwa wateja wake kwenye duka lake la Paula's Closet ambalo kalifungua hivi karibuni, ambalo yeye anadai ametumia zaidi ya milioni 500. So watu wanalalamika kwamba bwana anauza vitu bei ghali sana. Anauza vitu bei ghali sana. Unakuta tu anaposti kitu cha kawaida lakini bei yake pale ni mkasi. Sasa Paula baada ya kuona watu wengi wanamlalamikia kwamba eti bei ni kubwa dukani kwake, yeye akaja akasema kwamba hebu kuweni serious nyie, akaweka emoji za kucheka. Yaani vitu vya Zara, sijui Bershka, sijui H&M niwauzie 20,000 20. Anasema hamko serious nyie, akaweka emoji za kucheka. Akasema mnasikitisha sana, akaweka emoji za upendo kuvunjika pamoja na emoji za kucheka, kwamba kama ni hivyo basi tutafeli, kwa sababu haiwezekani vitu vya H&M, Bershka na Zara niwauzie kwa 20,000 20. Sasa baada ya kusema hivyo, watu wanaona kama mdada huyu ana poor customer care. Yani hana kauli nzuri kwa wateja, hajali wateja kwa sababu mteja si kumfokea, bali mteja ni kumuelewesha kwa kauli nzuri kwamba ndugu yangu sikia, hii Zara ni kampuni hii na hii na hii. Hii material yake yako vizuri sana. Hii ukivaa utanishukuru baadaye. Hii hautajilaumu kutoa hela yako. Kwa mtu anatoa akiwa ameridhika, akiwa moyo wake uko vizuri, ameshaeleweshwa vizuri kwamba kampuni iko vizuri, material yako vizuri, akivaa kesho na kesho kutwa, sio mtu anavaa nguo labda kesho na kesho kutwa napauka. So ananunua kitu kwa baada ya kuelewa, ya kueleweshwa vizuri. Lakini akienda tu akaambiwa hii 60,000 bila kueleweshwa kwamba bwana iko vipi, mtu akaomba nipunguzie nifanyie 15,000, unamshangaa. Unakaribia hata kumtukana, kumbe haelewi yale mambo yanaendaje. Unaona bwana. Hiyo Paula alikuwa anatakiwa kuwaelewesha wateja na sio kuwachamba. Mwingine akaja akasema ameanza kuwachamba wateja. Anasema wewe demu, anasema kwamba hujitambui. Anasema kwamba mwingine akaja akasema anasema kwamba hicho kiskafu cha jero, anasema ndo nguo from Zara. Anasema kwamba na hilo gauni kama ng'ombe, aache makasiriko sasa, akawauzie Zara wenzie huko outside. Anasema kwamba tutolee sisi wabongo. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, nimecheka eti gauni kama ng'ombe. Anasema kwamba hivi lakini kweli jamani, hivi unajua unaleta vitu kwa wabongo alafu unaleta bei mkasi, inakuwaje hiyo? Mwingine akaja akasema walai mimi nilijuaga naona peke yangu hizo nguo kama ni mbaya alafu bei kali. Anasema hivi anadhani hatupajui Karume au Tandika, akapigwe ameandika kidogo matusi. Anasema mimi nimechafukwa vibaya, sijui anaona watu hela wanaokota, angejua pesa ni ngumu jamani, hizo brandi zake angewauzia Uturuki huko. Mwingine akasema kwamba unajua wewe akili huna kabisa mdogo wangu, nimecheka kama fala, anyway tukutane Karume. Mwingine akaja akasema duka halina hata wiki unashaanza kuchamba wateja, mdada ajitambui huyu. Kwa sababu kwamba ngojea akazivae mwenyewe sasa, kwa sababu kwamba na mijitu yalivyo mapumbavu hayataenda tena kununua hapo nguo. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa, wakati Kariakoo zipo nguo kali tena zaidi ya hizo kwa bei poa. Mwingine akaja akasema wanataka wapostiwe tu. Mwingine akasema kwamba sasa kwani Zara na H&M ndo bei gani? Ndo bei gani zile? Anasema kwamba vitisheti kama hivyo mbona Kariakoo tunavipata kwa bei poa tu. Huyu akaja akasema brother, hiyo ni brand dia. Mwingine akaja akasema atavaa mwenyewe. Anasema kwamba mpumbavu kweli huyo, sababu yeye akaandika kidogo matusi. So watu wamechukia kweli kweli, kila mmoja anajaribu kufunguka lake. Kwa sababu kwamba nyie nunueni wenyewe wasanii, mumuunge mkono. Sawa kwamba wengine brandi zetu ni mitumba, Zara maifuti, alafu huyu yeye duka lake atalifunga very soon.
Tunampa muda si mrefu, labda ajirekebishe kauli zake. Mwingine akaja akasema wacha tuendelee kununua kwa Niffer nguo zake, atanunua Harmonize pamoja na wasanii wenzake. Kwa sababu kwamba kabisa Niffer anauza bei rahisi sana yeye, kitopu cha morning 5,000 yeye anauza laki. Na huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo, atanunua konde maana anapenda kujitutumua masifa tena kwa mtoto, atawanunulia na kina Angela na Ibra wote. Kwa sababu kwamba atavaa mwenyewe, anasema kwamba manyoya yake kwa nguo gani labda. Huyo mwingine akaja akasema kwamba utavaa wewe pamoja na mama yako pamoja na Harmonize na Juma Lokole. Anasema msitutanie sisi hapa, kwani hatupajui Karume na Kariakoo. Mwingine akaja sasa kwamba hizo anazosifia H&M zenyewe kanunua za sale sale. Anasema kwamba buy one get two free. Anasema ndo anazowachambia wateja. Anasema kwenda Ulaya juzi tu basi anaona kamaliza. Si Ulaya huko tushapaona kama buza tu. Anasema tushatembea nchi kibao, tunajua mengi mno. Anasema dogo kuwa mpole tu, sio kwa ubaya lakini. So hapo watu wanachamba kweli kweli. Kwa sababu kwamba mamake hapo kwanza ni cheke, amemaliza inatosha. Mwingine akaja akasema kwamba asitutanie hapa. Anasema kwanza nguo zenyewe kanunua za mafungu fungu hizo, awe mpole. Kwa sababu kwamba unavaaje kwanza hata tisheti 20,000 kwa mfano. Mwenzio anaona 20,000 bado ndogo. Mwingine akaja akasema hapo Chacha anataka kuhujumu wananchi. Anunue tisheti buku 8 huko alafu aje atambe dukani atuuzie 20,000. Nyo. Mwingine akaja akasema kwamba mnaanzaje kuchamba watu, kwamba anaanzaje kuchamba watu na kaenda Ulaya kwa mkopo. Anasema mbona bongo patamu tu sana, tulie kama moja. Du, hatari kweli kweli, watu wanachamba hatari.